Na unasikiza 102.7 Radio Maisha, sikiza uone Esther Ingolo.
Kwa wengi wanamjua tu kwa kusikia sauti yake kupitia Radio Maisha kila asubuhi.
Nipe na constitution.
Na kwa baadhi yetu sisi hupata fursa ya kushirikiana naye afisini. Lakini nyuma ya tabasamu hii na umahiri wa mwanadada huyu ni msichana anaishi na mitihani chungu nzima.
Kawaida mimi just knowing kwamba nimeamka salama, nina uhai na naenda kufanya kitu ninachokipenda sana, inanimotivate asubuhi tayari. Bye, nice show.
Mitihani ambayo iwapo baadhi yetu ingekuwa imetukabili, basi huenda tungekuwa tumekata tamaa maishani.
Nilikuwa nimepanda gari kutoka Malindi, nilikuwa nimetoka kumtembelea rafiki yangu katika eneo la Malindi. Kisha tulipofika baada ya Matsangoni tu mbele kidogo katika sehemu inaitwa Mtondia, gari lile ambalo lilikuwa na safari ndani matatu ikahusika katika ajali, zikagongana matatu mbili. Kisha baada ya hapo, yani kwa ufupi ni story ndefu, lakini baada ya hapo ndio nikawa nimeumia, nikapelekwa hospitali na hatimaye nikawa hivi nilivyo sasa.
Hii ilikuwa miaka 13 iliyopita, lakini kwake kumbukumbu za mkasa huu zingali mbichi katika fikra zake.
Nikifikiria hivyo baada ya hapo, hata wakati ambapo niliamka katika ICU, maanake nilipelekwa ICU nikakaa kwenye koma kwa siku kama 3 hivi, na wakati nilipoamka nikajipata nilivyokuwa, ilinishtua sana. Nikauliza daktari ni vipi, wakanielezea kile kilichotokea, na baada ya hapo nitakwambia ule ukweli, I was totally lost. Nikamwambia Mungu, sawa, hivi nilivyo mimi sijui nitaishi vipi, maanake ukweli wa mambo sijaona mtu ambaye yuko hali yangu, sijui vile nitakavyoishi, lakini nimekuamini wewe kwamba kwa sababu umeniweka katika hii hali utaweza kuniwezesha niishi katika hii hali na niridhike na hii hali.
Maisha yakobadilika na kuwa rangi rangile kwa kupoteza kiungo chake muhimu mwilini, mguu.
Iliniathiri sana kwa sababu baada ya hapo ilikuwa mara nyingi sana ninakaa chini kwanza ninaangalia hali nilionayo, alafu inanishangaza, nashindwa sasa itakuwaje kule kutoka nje, labda kwenda kukutana na watu. Niliweza kutoka ndio, lakini ilikuwa nina uoga ndani yangu. Ile kama nakuja kukutana na mtu kwa mara ya kwanza, nikitembea na crutches, mtu akiniangalia, nilikuwa napata ugumu sana saa zingine, kwa sababu zile times za kwanza kwanza nilikuwa naweza kupata na hasira sana. Mtu akinigonga labda mjini katika ile hali ya kutembea, unapata nimekasirika. Kuna wakati nimegonga mtu na magongo, yani ile kwa ile hasira. So ilikuwa vigumu sana. Yani changamoto ni nyingi sana ambazo nimepitia. Tuseme kwa mfano labda kawaida ilikuwa nimezoea kutembea sana. Yani mimi nilikuwa ninatembea sana. Mpaka wapo rafiki zangu ambao walikuwa wananiambia kwamba Mungu alikupunguza spidi, manake ungeniona hapa asubuhi in the next 1 hour unaniona kwingine. So nilikuwa mtu ambaye ninapenda kutembea sana. Pale nilikuwa nafanya kazi ningeweza kwenda na gari, lakini mara nyingi ungenipata natembea.
Huo ndio ulikuwa mwanzo mpya kwake kuishi maisha kikamilifu.
I don't give up easily. Yani nikidhamiria kufanya jambo fulani mpaka nilione nimelifanya, ndio nitaridhika roho yangu niseme pale nimeshamalizana na hapo. That is one. Alafu ya pili, na familia ambayo imenizingira sana. Tuseme mimi ni mtoto wa 7 katika familia ya watoto wa 8, lakini mimi ni favorite kama wanavyosema wazungu, wa karibu kila mtu ndani ya nyumba.
Kila mtu. Naam.
So yale mapenzi ambayo wamenionyesha tangu wakati nilipopata ajali, hata kabla I knew that I'm loved hata kabla nipate ajali. Na hiyo imenisukuma mbali sana, maanake kila nikiwaza kwamba nina watu ambao wamenizingira, ambao wananipenda, that just keeps me alive. Na inanifanya kwamba ninakaa najiuliza kwa nini nisifanye bidii ili nisiwategemee sana, ili niweze kuwaonyesha kwamba sawa, niko katika hali hii, lakini you can relax, I'm okay.
Na kuna wale wenye kujitafutia visababu chungu nzima wasiimarike maishani.
Ni lazima uwe na ari ya kuishi maishani ndio uweze kupitia hizo changamoto zote. Maanake wapo watu tofauti. Huenda ikawa mimi nina ukakamavu, lakini kuna mtu mwingine ambaye hana ukakamavu kabisa. Huenda ikawa mimi sichoki, unaweza kuniambia nenda niende na nirudi, lakini yupo mwingine ukimwambia nenda, you crush them.
Na je, angetaka kuwa kamili tena au kupata mguu wake tena?
Ukiwa na upungufu fulani, Mwenyezi Mungu anakuongezea Kitu fulani ndani yako ambacho watu wa kawaida hawawezi kujua. Na naweza kusema kwamba naona maisha yangu, kwa mfano ikiwa ningekuwa sasa hivi pale nilipo sasa hivi na niko sawa vile nilivyokuwa, sidhani kama ningefika hapa nilipo. Lakini kwa sababu nipo na upungufu na katika hii hali nimeona njia ambazo nimefunguliwa nyingi sana, na nimeona instances ambazo kwa kawaida singeamka nimshukuru Mungu ati thank God I have beautiful legs. Singeamka kwa kawaida, na uhakika kuna watu hawasemi hivyo kabisa. Yaani wewe unachukulia kwamba sawa, si nilizaliwa, I must have them, you know. Lakini mimi nikiamka, yani namwambia Mungu asante kwa huu mguu mmoja umenipa ndio unanisupport. Yaani saa nyingine hata naweza kwenda nikaumasaji nikamwambia maskini unichoka, lakini tufanyeje, we only have you, that's it, you know.
Singeweza kujizuia ila kumuuliza, je, dada mrembo kama wewe una mpenzi na matumaini yako maishani ni yapi?
Sasa hivi sina. Lakini sio kwamba ati sijawahi kuwa na boyfriend before, lakini kwa sasa sina, na it has nothing to do with this. Ni vile tu kwa sasa bado sijafanikiwa. Mipango yangu ni mingi, haswa katika utangazaji. Ningependa kujiendeleza zaidi ya pale nilipo sasa hivi, na haswa ningependa kufanya mambo mengi zaidi kwa jamii, na haswa wale watu ambao wamepungukiwa kwa njia moja ama nyingine. Kando na hapo, bila shaka ningependa familia one day. Nataka watoto kadhaa.
Kwa Esther Ingolo, maisha yako utakavyoishi ni chaguo lako. Amua kunawiri au kufeli.